Wanaharakati TV.
Mimi naitwa Jackson Jambele, msanuaji ambaye na kusogezea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo story yetu ya kwanza ni kuhusiana na kundi la Ya Moto Bendi. Tunalifahamu bwana, ni moja kati ya kundi kale ambalo liweza kufanya vizuri kabisa kupitia mipaka ya Tanzania, lakini pia likaweza kuvuka boda. Tunazungumzia Kenya, Uganda, lakini pia East Africa kwa ujumla. Sasa hili ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa likiwahusisha vijana wadogo, namzungumzia Mbosso Khan, lakini pia Enoch Bella, bila kumsahau Beka Flavour, Aslay Isiaka na Mbosso Khan all the way kutokea WCB Wasafi. Ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa likipewa nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri kabisa. Hiyo inakuja kutokana na kushaini vijana ambao ni damu changa, lakini pia tunazungumzia kwamba ni taifa la kesho bwana. Sasa ili kundi liliweza kufanya vizuri kabisa kupitia tuzo mbalimbali, lakini pia matamasha makubwa. Tunazungumzia MTV Base kule nchini Nigeria, jamaa aliweza kuperform fresh kabisa, lakini pia aliweza kutokea kupitia maeneo mbalimbali. Sasa story kubwa ni kuhusiana na kundi hili hapa kuweza kusambaratika, iliweza kuzua gumzo kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu wakidoubt nini sababu ambayo imepelekea vijana hawa kuweza kusambaratika, wakati bwana walionekana kuwa katika fomu ambayo wangekaza angeweza kufika mbali zaidi. Kuna watu wakisema kwamba chanzo bwana inaonekana ni Aslay Isiaka, kwa sababu wakati wakiwa katika kundi Aslay Isiaka alionekana kuweza kutoa ngoma akiwa peke yake, wakati tunafahamu bwana ukimsikia Aslay Isiaka lazima utaweza kumsikia Mbosso Khan, lazima utaweza kumsikia Enoch Bella, Beka Flavour kupitia joint moja, lakini bwana jamaa akaweza kutoa ngoma akiwa peke yake. Sasa hapa watu wakaanza kudoubt, inaonekana bwana ili kundi hawapo sawa, na hii ni njia ambayo inaonekana kila mmoja bwana ataweza kuchukua time yake. Tunafahamu Kidawa ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo Aslay Isiaka aliweza kutu brace up wakati akiwa katika kundi la Ya Moto Bendi. Sasa akasema kwamba tutarajie kumuona Mbosso Khan akija kama solo artist, lakini pia tutarajie kumuona Enoch Bella akija kama solo artist, lakini pia tutarajie kumuona Beka Flavour akija kama solo artist. Kama Enga alivyosema kwamba kuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho bwana, ndo kitu ambacho kilionekana kwa sababu finally kundi la Moto Bendi likaweza kusambaratika na kila mtu kuweza kuchukua time yake. Tukamuona Mbosso Khan akiwa WCB Wasafi, lakini pia Aslay Isiaka akiwa anajisimamia mwenyewe, mtu kama Beka Flavour, lakini pia Enoch Bella. Sasa kati ya washikaji ambao walikuwa wakiunda kundi la Moto Bendi, inaonekana kati ya Aslay Isiaka lakini pia Mbosso Khan, msanii kutokea WCB Wasafi, wameonekana kuingia katika ugomvi wa chini chini. Jamaa wameonekana kutokuwa katika maelewano since day one, kundi la Moto Bendi limeweza kuvunjika. Na hii inakuja baada ya Mbosso Khan kuweza kuhojiwa kupitia moja ya kituo kikubwa hapa town back in the days, tunazungumzia kipindi cha nyuma huko. Jamaa aliweza kusema kwamba Aslay Isiaka bwana ameweza kumunfollow kupitia account ya Instagram. Sasa yeye akaona sio case, ili tu aweze kubalance shobo, ni njia sahihi na yeye kuweza kumunfollow, kwa sababu kama yeye ameweza kumunfollow na yeye kwa nini aweze kumfollow wakati mshikaji bwana ameweza kuchukua time ya kuweza kumunfollow? Na ndipo Mbosso Khan akaweza kuchukua time na yeye kuweza kumunfollow Aslay Isiaka kupitia account yake ya Instagram. Kupitia hapo watu wakaanza kuhusianisha kwamba shikaji bwana inaonekana kwamba hawapo karibu, lakini pia hawana maelewano ya ukaribu, ukiachilia mbali ya kuweza kutoa ngoma moja ikiwa pamoja, lakini pia kuzungumzwa tu moja kumweza kumunfollow mwenzake kupitia mitandao ya kijamii bwana, hii ikaweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Inaonekana Mbosso ndo mtu ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na ukaribu kati yake na Aslay Isiaka, lakini kwa upande wa Aslay bwana hakuwahi hata siku moja kuweza kuzungumzia kuhusiana na ukaribu wake yeye na Mbosso Khan, lakini pia nini chanzo ambacho kinapelekea washikaji wasiwe karibu kama zamani ambapo walikuwa wakiunda kundi la Ya Moto Bendi. Finally kupitia akaunti ya Instagram ya Aslay Isiaka bwana ameweza kuposti clip akiwa anaimba ngoma ya Mbosso Khan, msanii kutokea WCB Wasafi, na ngoma inafahamika kwa jina moja tu la Nadekezwa.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama ta usijali, nalishwa vitamu vinono najiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa Fitina mimi ukanidharau, visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu ulipoishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari ningekupa.
Sasa kupitia clip ile pale ambayo ina trendi sasa kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram bwana, design kama mashabiki wengi wamempongeza Aslay Isihaka kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu huu unaonesha ni upendo ambao jamaa yupo nao, lakini pia zile story ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba washikaji hawasapotiani kupitia music, lakini pia washikaji design kama wanabifu la chini kwa chini. Jamaa kupitia clip ile pale ameweka sawa, lakini pia mashabiki design kama wamekaa sawa, kwa sababu Aslay ameweza kuwapanga na kuweka sawa kabisa kupitia clip ile pale akiwa anacheza, lakini pia akiwa anaimba ngoma ya Mbosso Khan Nadekezwa. Yo ebana, yo ni story ya kwanza kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele. Yeah, story ya pili kupitia Fresh Code inamuhusu Harmonize TZ, lakini pia tunamzungumzia Kajala Frida. Imekuwa ni moja kati ya kapo ambayo inafanya vizuri kabisa kwa mastaa, lakini pia mashabiki wakidai kwamba inawezekana bwana, hii ni moja kati ya kapo bora kuwahi kutokea, hususan kwa upande wa mastaa kutokea nchini Tanzania. E bana, kupitia mitandao ya kijamii inayozungumzia Insta story, tunazungumzia Kajala Frida bwana aliweza kuposti ujumbe ambao mashabiki wengi bwana aliweza kutoa maoni yao kuhusiana na ujumbe ambao Kajala Frida ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Tunazungumzia katika upande ule wa Insta story, baada ya kuandika caption ambayo inasomeka hivi bwana: sio tu dini lakini pia hata kabila mimi naweza kuama kwa sababu nampenda sana Harmonize TZ. Tunafahamu kwamba Kajala Frida yeye ni Mkristo, lakini pia kwa upande wa Harmonize yeye ni Muislamu. Sasa anatuambia kwamba sio tu dini lakini pia mpaka kabila, Kajala Frida anaweza kumfuata Harmonize kwa sababu anampenda sana, lakini pia anawishi kufika naye mbali zaidi. Hii inakuja baada ya kuzua mnong'ono kupitia mitandao ya kijamii, watu wakidauti kwamba inawezekana bwana Harmonize akahama, lakini pia akabadili dini na kumfuata Kajala Frida, kwa sababu inaonekana Harmonize ndo mtu pekee ambaye kupitia penzi hili hapa yupo serious sana, ukiachilia mbali Kajala Frida. Lakini kwa tukio ambalo Kajala Frida ameweza kuliposti kupitia akaunti yake ya Instagram, inaonyesha kwamba Kajala Frida ameweza kusalimu amri, lakini pia yupo tayari kwa lolote lile kutoka kwa mshikaji anafahamika kwa jina moja tu la Harmonize, lakini pia unaweza kumuita Konde Boy. Bana, hii hapa inaitwa Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. Unatupata kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram ni wanaharakati_TV, lakini pia kupitia YouTube channel ni Wanaharakati TV. Tufuate kule kwa sababu tuna mengi sana kuweza kujuza, lakini pia kuna vingi kabisa vya kuweza kusogezea kupitia platform kama hizo hapo.